Hiyo Yesu anawaambia wanafunzi wake, watu waliomwamini, watu waliosema sisi tumempokea Yesu. Leo Yesu anakuambia wewe uliyemwamini ya kwamba hataki ukae kwenye maisha ya utumwa. Anasema katika Yohana 15 mstari wa 15 na 16, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui alitendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yeyote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Sio ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliwachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo kwa Baba kwa jina langu awape. Mwana wa Mungu, ni saa ambayo Bwana anasema utoke kwenye utumwa. Utoke kwenye utumwa. Akili zako zifunguliwe, mawazo yako yapokee hili neno ya kwamba Yesu anakataa. Kuna maisha ambayo unayaishi anakataa, anasema haya maisha hayafanani na mtu anayesema Yesu ni Bwana. Anasema hajatuita kuwa watumwa. Utumwa ni mateso. Mtumwa hana uhuru, mtumwa hana amani, mtumwa. Yesu anasema hajatuita tu watumwa, hajatuita tu watumwa. Na anasema lolote tuombalo kwa nani? Kwa Baba, naye alifanya tuombalo kwa jina lake. Unataka uombe nini? Hapa hajazungumza. Kuna watu ambao wakiomba wameweka watu special. Anasema wote waliomwamini Yesu, wote waliomwamini Yesu, wote waliomwamini Yesu wameamriwa, hawana jina, wana jina jipya, wanaitwa rafiki wa Yesu, wanaitwa wana wa Mungu, sio watumwa, sio watumwa. Nasema mimi Benjamin nimekataa kuitwa mtumwa. Sijui wewe unatamani uitwe mtumwa. Kuna jina umepewa, unaitwa rafiki wa Yesu, unaitwa mwana wa Mungu. Kuna hali ambayo Bwana anataka utoke. Mashakaya mela hota limosaka, anataka utoke. Mungu anamwambia Musa, Musa, nenda kwa watu wangu. Ni wana jina la kuwa mimi, wana jina la kuwa wabarikiwa, lakini wanakaa kwenye nchi ya utumwa, wanatumikishwa na Farao, wanapewa mizigo mizito. Kuna watu wanasema Yesu ni Bwana, lakini ni watumwa. Unanisikiliza hapa? Yawezekana nyumbani kwako umeacha dozi ya vidonge. Nataka nikwambie hivi, damu ya Yesu ina nguvu. Ukiamini neno hili, hakuna ugonjwa wenye nguvu kwa Yesu. Hakuna tatizo lenye nguvu kwa Yesu. Ila kama hautaki, utaendelea kubaki hapo hapo. Musa akawafuata, akamwambia, Mungu wa baba yenu Waebrania amenituma, anasema mtoke. Wanasema tutoke, mpaka wakazoea ile hali. Wana wa Israeli, unajua wana wa Israeli walizoea ile hali. Kama unataka uamini walizoea ile hali, wanamwambia Musa, bora ungetuacha. Hata kama tulikuwa tunatumikishwa, afadhali kule tulikuwa tunakula nyama. Sikiliza, kuna watu ni watumwa, wanafikiri kanyama wanakokula, wanafikiri mtaji wa 50,000, wanafikiri maisha yao. Kumbe Bwana akiwaangalia katika ulimwengu leo anasema hawa ni mabilionea. Anataka useme natoka, naenda mahali ambapo Bwana ameniamuru, maana leo ni siku yangu, natupa chini vazi la utumwa. Nahitaji kuwa rafiki wa Yesu, kuwa mwana wa Yesu. Kama mwana ni mrithi pamoja na Bwana, kama ni mwana ni mrithi pamoja na Bwana. Yesu anasema hivi, amefanyika kuwa masikini ili wewe uwe tajiri. Hawezi Kuanza kukupa hela, bado haujakubali hili neno rohoni kwamba hili neno ni right, hili neno ni sawa, hili neno ni sawa nabii unaolitamka hili neno ni sawa, nachukua hatua, natoka. Sikiza, anaitwa Mungu asiyebadilika. Anaitwa Mungu asiyebadilika. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mimi kuna watu waliniambiaga maneno, ngoja tuone, kwenye habari ya utumishi wake, wakaniambia na maneno siwezi kuchanua. Leo hii wananiomba, naomba 10,000, nimebana kuna mtumishi na watumia. Maana yale matamko yao yalikuwa sialazi damu, nikiyasikia na yatengua, nasema Bwana, mimi ni bonge la mtumishi wako, na hawa watu nitakuja kuwaongoza. Na ndivyo ilivyo leo. Ndio maana wakiniomba msaada ninaachilia haraka, maana nilijua ya kwamba mimi sio hivyo, maana nilijua aliyeniita ni nani. Lazima uwe na maamuzi ya ndani, mwana wa Mungu, kwamba ninatoka, ninaacha, ninakataa. Biblia inasema kwa imani Musa, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Alikataa kwa imani. Alikataa kwa njia ya maombi. Alikataa, akasema Mungu, mimi nakataa, sirithi yale mambo ambayo Farao alikuwa anaendesha. Farao hakuabudu Mungu wa kweli. Nakataa Bwana, nimelelewa mahali hapo. Ina maana kuna tabia naweza kujikuta zimeinuka alipokuwa mtu mzima. Na wewe leo umepokea neno la utu uzima, unaweza wa kuingia kwenye maombi kwa imani ukakataa hali ambayo inakufanya uwe mtumwa katika jina la Yesu. Tunaanzia kwenye neno, maana neno la Mungu ni upanga, maana neno la Mungu ni moto. Shetani saizi hapa anaogopa, anasema Mungu wangu we, yule pale Chinika amesikia neno hili, yule pale Frank amesikia neno hili, yule John amesikia neno hili. Sasa akilitekeleza tu anaenda kutoboa, anaenda kutoboa. Bwana anasema asikiae maneno yangu na kuyafanya. Tunataka tuingie kwenye utekelezaji wa neno. Unaweza ukapata hela, lakini usione zile hela zinafanya nini. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho wewe umeandikiwa mtumwa. Wamekuandikia huyu awe na tuomba omba. Kwa hiyo kuna vitu unavikataa kwenye maombi. Nilikuwa nasoma habari za Esther. Nasema Esther, yawezekana, sio yawezekana, inatuonyesha kabisa kwamba Esther alikuwa ni muombaji. Yawezekana waliposema kwamba wanahitaji mfalme anahitaji malkia, yawezekana Esther alisema, Baba, katika jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho navaa binti mororo, ninapoonekana pale kwa mfalme anione mimi mzuri kuliko wengine wote. Katika jina la Yesu Kristo najivalisha sura nzuri. Yesu, naomba unipe sura nzuri, ninapoenda pale kwa mfalme nionekane muonekano mzuri. Lakini Esther umri wake ulikuwa umeenda. Biblia inasema alipopita akasema, huyu ni watu ambao wana ufahamu wa kimungu, wanaishi kwa imani, wana matamko, wao wanaamini wanacho kabla hawajakishika. Kwa hiyo Yesu anawaambia wanafunzi wake, watu waliomwamini, watu waliosema sisi tumempokea Yesu. Leo Yesu anakuambia wewe uliyemwamini ya kwamba hataki ukae kwenye maisha ya utumwa. Anasema katika Yohana 15 mstari wa 15 na 16, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui alitendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yeyote Niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Sio ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliwachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo kwa Baba kwa jina langu awape. Mwana wa Mungu, ni saa ambayo Bwana anasema utoke kwenye utumwa. Utoke kwenye utumwa. Akili zako zifunguliwe. Mawazo yako yapokee hili neno ya kwamba Yesu anakataa. Kuna maisha ambayo unayaishi anakataa, anasema haya maisha hayafanani na mtu anayesema Yesu ni Bwana. Anasema hajatuita kuwa watumwa. Utumwa ni mateso. Mtumwa hana uhuru, mtumwa hana amani, mtumwa. Yesu anasema hajatuita tu watumwa, hajatuita tu watumwa. Na anasema lolote tuombalo kwa nani? Kwa Baba, naye alifanya tuombalo kwa jina lake. Unataka uombe nini? Hapa hajazungumza. Kuna watu ambao wakiomba wameweka watu special. Anasema wote waliomwamini Yesu, wote waliomwamini Yesu, wote waliomwamini Yesu wameamriwa, hawana jina, wana jina jipya, wanaitwa rafiki wa Yesu, wanaitwa wana wa Mungu, sio watumwa, sio watumwa. Nasema mimi Benjamin nimekataa kuitwa mtumwa. Sijui wewe unatamani uitwe mtumwa. Kuna jina umepewa, unaitwa rafiki wa Yesu, unaitwa mwana wa Mungu. Kuna hali ambayo Bwana anataka utoke. Masakaya mela hota limosaka, anataka utoke. Mungu anamwambia Musa, Musa, nenda kwa watu wangu. Ni wana jina la kuwa mimi, wana jina la kuwa wabarikiwa, lakini wanakaa kwenye nchi ya utumwa, wanatumikishwa na Farao, wanapewa mizigo mizito. Kuna watu wanasema Yesu ni Bwana, lakini ni watumwa. Unanisikiliza hapa? Yawezekana nyumbani kwako umeacha dozi ya vidonge. Nataka nikwambie hivi, damu ya Yesu ina nguvu. Ukiamini neno hili, hakuna ugonjwa wenye nguvu kwa Yesu. Hakuna tatizo lenye nguvu kwa Yesu. Ila kama hautaki, utaendelea kubaki hapo hapo. Musa akawafuata, akamwambia Mungu wa baba yenu Waebrania amenituma, anasema mtoke. Wanasema tutoke, mpaka wakazoea ile hali wana wa Israeli. Unajua wana wa Israeli walizoea ile hali. Kama unataka uamini walizoea ile hali, wanamwambia Musa, bora ungetuacha. Hata kama tulikuwa tunatumikishwa, afadhali kule tulikuwa tunakula na nyama. Sikiliza, kuna watu ni watumwa, wanafikiri kanyama wanakokula